Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikupe siri kubwa ambayo itakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Najua ni mtu ambaye unataka umpendeze Mungu, uishi maisha matakatifu, ufanikiwe kirahisi na uwe nyota hapa duniani. Kumbuka, hujazaliwa kuwa kivuli, hujazaliwa kuteseka, hujazaliwa kukosa mwelekeo, hujazaliwa kuishi maisha yasiyopendeza. Kila mwanadamu aliyetumwa hapa duniani alikuja kuwa nyota, kuwa mtu aliyefanikiwa, kuwa ni kila kitu hapa duniani, kutawala, kumiliki, kuendesha na kuwa mtu mkuu. Safari yetu ya maisha imebadilishwa kabisa. Watu waliohitaji kuwa wakuu sasa ndo wanaotembea kwa miguu na wameshangaa. Kumbuka maandiko yanasema kwamba anashangaa wana wa falme wanatembea kwa miguu, lakini wana wa watumwa au watumwa wamepanda farasi. Nikiwa na maana gani? Mtu wa dunia amepanda farasi, lakini wana wa wafalme ambaye ni wana wa Mungu, sisi tunatembea kwa miguu, hali ngumu, umaskini, changamoto, wivu, yani kila kitu, majanga yanatupata, magonjwa na umaskini vinatuandama. Sasa ulishawahi kujiuliza kwa nini maisha ya wanadamu wengi hapa duniani hayaeleweki kabisa? Ni Wakristo, lakini maisha tunayoyaishi ya Kikristo ni maisha ambayo hayafai. Na tunachojua, Yesu Kristo aliyashinda mauti. Yeye ndo juu ya kila kitu, yeye ndo tajiri wa kila kitu, yeye ndo mmiliki wa kila kitu. Na yeye kipindi kile wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu, na kila kitu hapa duniani kiko chini yake. Sasa kama kipo chini yake, akamnyang'anya shetani ufunguo, tukarudishiwa mali zetu zilizoibiwa kipindi kile cha Adam na Hawa. Kwa nini bado tunalia, tunateseka, tunahangaika, tunakuwa maskini wa kutupwa hapa duniani? Lakini pia maisha yetu yanazidi kuharibika, magonjwa hayakomi, laana hazikomi, mikosi haikomi, changamoto hazikomi. Ni kwa nini? Sasa leo nataka nikupe jibu. Soma Mambo ya Nyakati 7:14. Anakuambia hivi kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Nchi imeharibika, maisha yetu yameharibika, changamoto hazikati, familia zetu zimeharibika, si kwa sababu Mungu hataki kutusaidia, hataki kutufanikisha, hataki kutufanya watu wakuu. Ndugu yangu, tuchunguze njia zetu, kwa sababu Mungu hajawahi kukosea. Yeye hufanya kwa haki, ila sisi huwa hatutendi haki. Lazima tuchunguze. Unapojinyenyekeza leo, unapoacha dhambi zako leo, unaposamehe wote waliokukosea, ndugu yangu, utasamehewa dhambi zako, utasikilizwa, utaondolewa mabaya, uso wa Mungu utakuona. Lakini anahitaji leo tuombe, anahitaji leo tumtafute uso wake, anahitaji leo tujinyenyekeze, anahitaji leo tulitafute jina la Bwana. Maisha yako hapa duniani, hayo ndo mahesabu ya kutoka kwenye umaskini, mahesabu ya kutoka kwenye kulogwa, mahesabu ya kutoka kwenye hali ngumu ya maisha, mahesabu ya kuweza kushinda hata kama unapitia changamoto. Inawezekana umewekewa mikono sana, inawezekana umeombewa sana, inawezekana umejituma kumtafuta Mungu sana, lakini je, maisha yako ni masafi? Ndugu yangu, unapolisikiliza neno hili, chukua hatua na kupa hakika Mungu ataanza kuonekana mchana kweupe kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.